Mambo matatu ambayo ni ya kuzingatia katika maisha yako ni mambo muhimu sana ambayo yatawezesha mwana wa Mungu muujiza wako uweze kuja haraka. Wewe ambao umekuwa ukisubiri muujiza kwa siku nyingi, unaona wengine wanakuja wanabarikiwa, wengine wanakuja wanainuliwa, wengine wanakuja wanapona, wengine wanakuja wanakombolewa, lakini wewe uko pale umebaki ukijiuliza, Mungu, ni nini kimefanyika kwa maisha yangu? Maombi yangu hayafiki. Mbona mimi maombi yangu hayana majibu? Mbona mimi maombi yangu hayaleti kitu? Wengine wanakuja wanaomba ama wanaombewa, kesho wakirudi wanakuja na ushuhuda, lakini wewe uko pale pale. Mwana wa Mungu, mwaka nenda mwaka rudi. Hebu zingatia kwa mambo haya, yawezekana ndiyo mambo ambayo yamesimama kwa barabara ya baraka zako. Nimesema kusikia, kuamini na kuchukua hatua. Biblia inasema katika kitabu cha Warumi 10:17 ya kwamba imani huja kwa kusikia na kusikia huja kwa neno la Mungu. Imani chanzo chake ni kusikia na kusikia huja kwa neno la Kristo. Vile vile kama vile nimetangulia, pia hiyo ni imani ya Mungu. Pia imani ya kishetani ama imani ya kule duniani huja kwa kusikia, ama chanzo chake ni kusikia, kwa kusikia mambo ya kishetani. Ndivyo ilivyo na neno la Mungu, imani ya kimungu. Ukisikia kwamba Yesu anaponya, ukaamini kwamba Yesu anaponya, ukachukua hatua ya kwenda kwa uponyaji, neema ya upako wa uponyaji itakuangukia. Mfano, palikuwa na mwanamke aliyekuwa anatokwa damu miaka 12, amegharimiwa vitu vyake vyote kwa mikono ya matabibu wengi, kusimfae hata kidogo. Lakini aliposikia habari za Yesu, aliposikia habari za uponyaji, aliposikia habari za miujiza, aliposikia habari za ukombozi, aliposikia habari za kufunguliwa, akaamini ndani ya moyo wake ya kwamba akiguza tu pindo la vazi lake atapona. Oh, Biblia inasema katika Marko 5:25 kuendelea pale, yule ni mwanamke aliyekuwa amegharamiwa vitu vyake vyote. Ni mwanamke aliyekuwa ametembea kwa matabibu wengi. Ni mwanamke aliyekuwa ametumia hela zake zote. Ni mwanamke aliyegharimiwa vitu vyake alivyokuwa navyo vyote. Alikuwa ni mwanamke ambaye alikuwa na mali, lakini mali haikumsaidia. Alikuwa ni mtu aliyekuwa na utajiri, lakini utajiri haukumsaidia. Alikuwa ni mtu aliye na connection. Biblia inasema alitembea kwa mikono ya matabibu wengi. Ina maana ya kwamba alikuwa ni mtu ambaye ana miunganiko mingi, lakini kule kuunganika hakukumsaidia. Neno lililomsaidia ni kusikia na akaamini na akachukua hatua. Oh, haleluya! Biblia inasema alipoguza tu mavazi ya Yesu, mara chemichemi za damu zikakauka. Mwana wa Mungu, siku ya leo ninakuletea habari hii. Huenda katika hiyo hali ambayo unapitia, huenda katika hilo teso unateseka, huenda katika hayo majaribu ambayo yamekumbana na maisha yako, ni kusikia umesikia kusio kwa neno la Mungu, ni kuamini umeamini kusio kwa neno la Mungu, ni kuchukua hatua umechukua hatua mbaya. Wengine wamechukua hatua ya kwenda kwa waganga, wengine wamechukua hatua ya kwenda kwa wachawi, wengine wameamini mambo ambayo sio ya kimungu, wakachukua hatua mbaya kwa maisha yao. Leo hii wanateseka ni kwa sababu ya hatua walioichukua. Maamuzi yako leo ndiyo matokeo ya kesho. Hebu amua vizuri, hebu sikia vizuri, hebu amini kwa neno la Mungu, hebu chukua hatua ya neno la Mungu siku ya leo, na maisha yako yatabadilika. Inamisha kichwa chako sasa, nataka kukuombea. Baba, katika jina la Yesu Kristo, naachilia neema juu ya mtazamaji wangu. Natangaza Bwana wa mabwana, huenda ni yeye aliyeamini mambo ambayo siyo ya kimungu, huenda ni yeye aliyechukua hatua mbaya Hivi leo anateseka ni kwa sababu ya maamuzi aliyoamua jana. Baba, nakuja mbele zako Bwana wa Bwana, ninatengua kila maamuzi mabaya juu ya maisha yake, ninatengua kila hatua mbaya alizozichukua ambazo leo zimesababisha kuteseka kwake. Mungu, wewe ni Mungu wa rehema. Nyosha mkono wako wa kibali, nyosha mkono wako wa neema, nyosha mkono wako wa uponyaji, nyosha mkono wako wa huruma. Baba, ukapate kuinua mtu huyu tena, ukapate kubariki maisha yake. Natangaza Bwana Maombolezo 3:21 na 22. Neno lako linasema, najikumbusha neno moja, na kwa hilo najipa matumaini. Ni kwa huruma za Mungu ndiposa hatuangamii, maana fadhili zake ni za milele. Baba, achilia hiyo huruma juu ya watazamaji wangu wote. Bariki maisha yao, bariki nyumba zao, bariki afya zao, bariki uchumi wao. Uwainue Bwana, uwatende mema mchana wa leo, katika jina la Baba, jina la Mwana na Roho Mtakatifu tumeomba na hata kuamini.